Mimi Angellah Jasmine Kairuki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Angellah Jasmine Kairuki naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa madini, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, huyo ni waziri wa madini ambaye ametoka kula kiapo hivi sasa na sasa ni waziri rasmi wa wizara hiyo mpya kabisa ya madini na mwanamke wa kwanza katika historia kushika nafasi hiyo ya waziri wa wizara ya madini, wizara mpya. Ni katika mabadiliko ambayo aliyafanya Rais Dr. John Magufuli akiwa anaenda kuchukua nafasi yake.
Charles John Tizeba.
Mimi Charles John Tizeba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Charles John Tizeba naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa kilimo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, huyo ni waziri wa kilimo Charles John Tizeba ambaye amekula kiapo cha kuwa waziri wa kilimo. Kumbuke kwamba hii ni moja kati ya zile wizara ambazo iligawanywa. Mwanzoni ilikuwa ikitambulika kama Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, lakini sasa imegawanywa na imetoka wizara mpya hii ya kilimo. Na hapa Mheshimiwa Rais amemaliza kutia saini hati ile ya kiapo cha kuwa waziri wa wizara hii ya kilimo.
George Huruma Mkuchika.
Mimi George Huruma Mkuchika naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi George Huruma Mkuchika naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Waziri wa Utumishi na Utawala Bora Mheshimiwa George Mkuchika akiwa amemaliza kula kiapo. Utakumbuka wizara hii kabla ndio ilikuwa ikihudumiwa na Waziri Angela Kairuki, ndio ambayo anapata fursa ya kuiongoza hivi sasa Mheshimiwa George Mkuchika. Haya, shughuli ya kiapo kwa mawaziri na naibu mawaziri wapya walioteuliwa siku ya Jumamosi tarehe 7 Oktoba inaendelea hapa katika ukumbi wa Ikulu jijini Dar es Salaam ikifanywa na Rais Dr.
Luhaga Joelson Mpina.
John Magufuli.
Mimi Luhaga Joelson Mpina naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi na nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Luhaga Joelson Mpina naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mifugo na uvuvi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Luhaga Mpina huyu amekuwa waziri wa mifugo na uvuvi, na hii ni wizara iliyomegwa kutoka iliyokuwa wizara ya kilimo, mifugo na uvuvi. Amepanda huyu na kuwa waziri kamili. Hapa anaonekana Mheshimiwa Rais akitia saini hati ile ya kiapo cha uwaziri cha Mheshimiwa Luhaga Mpina, na shughuli inaendelea bado hapa katika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam.
Hamisi Andrea Kigwangalla.
Mimi Hamisi Andrea Kigwangalla naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamisi Andrea Kigwangalla naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Maliasili na Utalii, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mtazamaji, kama unavyojionea katika luninga yako, Dr. Hamis Kigwangalla akitia saini basi ile hati ya kiapo cha uwaziri. Ikumbuke huyu hapo awali alikuwa ni naibu waziri katika Wizara ya Afya, lakini sasa amekuwa waziri katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Anaonekana Mheshimiwa Rais akitia saini ile hati ya kiapo cha uwaziri na kumkabidhi basi ndugu Hamis Kigwangalla nafasi na ofisi, kwamba sasa kazi inaanza rasmi kama ambavyo tulitangaziwa awali na mshereheshaji ambaye pia ndio mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu hapa jijini Dar es Salaam, kwamba punde tu baada ya kiapo hiki wataenda kukabidhiwa rasmi ofisi na kazi kuanza.
Selemani Saidi Jafo.
Mimi Selemani Said Jafo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Selemani Said Jafo naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Selemani Jafo huyu ni waziri TAMISEMI, amekuwa waziri kamili sasa. Huyu ni miongoni mwa mawaziri ambao wamepanda kutoka nafasi ya unaibu waziri, wamekuwa mawaziri kamili. Ni miongoni mwa mawaziri watano waliopanda katika baraza la mawaziri ambalo limefanyiwa mabadiliko na Rais Dr. John Magufuli. Ametoka kula kiapo hivi punde tu na anashikana mkono na Rais Dr. John Magufuli, anakwenda kuchukua nafasi yake na utaratibu mwingine unaendelea.
Medad Matogolo Chananja Kalemani.
Mimi Medad Matogolo Chananja Kalemani naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia vema kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Medad Matogolo Chananja Kalemani naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nishati, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Dr. Medad Kalemani, waziri wa nishati huyo, ametoka kula kiapo na yeye ni miongoni mwa mawaziri wale watano ambao wamepanda nafasi kutoka nafasi ya unaibu waziri kwenda kwenye nafasi ya waziri. Wamepata fursa nyingine ya kuonesha uwezo wao kikazi, na bila shaka wamefanya vizuri, ndio maana wamepata nafasi hiyo, na pengine baadaye tukiongea mawili matatu tutawauliza matarajio ya Watanzania yaweje kutokana na wao kupanda katika nafasi hizo. Haya, anakwenda kuchukua nafasi yake na utaratibu mwingine unaendelea hapa.
Isaac Alois Kamwelwe.
Mimi Isaac Alois Kamwelwe naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Isaac Alois Kamwelwe naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa maji na umwagiliaji, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Huyo ni Engineer Isaac Kamwelwe ambaye Kwa ubunge ni mbunge wa jimbo la Katavi, lakini pia amepanda, alikuwa naibu waziri katika wizara hii hii ya maji na umwagiliaji, lakini hii leo hapo anakula kiapo kama waziri kamili wa wizara hii ya maji na umwagiliaji. Hii inaonyesha matumaini kwamba mtu anaweza kupanda kutoka nafasi moja kwenda nyingine. Kama utendaji kazi utakuwa ni mzuri, basi ina maana kwamba aliyewateua anakuona na kwamba kazi zote zinazofanyika zinaonekana. Kwa hiyo heko kwako Mtanzania unayefanya kazi yoyote popote, kwamba ujue ipo siku nawe utafika na utapanda, na mifano hao tunaiona.
Stella Martin Manyanya.
Mimi Stella Martin Manyanya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Stella Martin Manyanya naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Huyo ni Injinia Stella Manyanya ambaye amekula kiapo kama naibu waziri wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Kumbukwe wizara hii haikuwa na naibu waziri tangu ilipowekwa mara baada ya baraza la kwanza la mawaziri kuteuliwa, na hii leo ndio imepata huyo akiwa ni naibu wa kwanza wa wizara hii katika awamu hii ya tano.
William Tate Olenasha.
Mimi William Tate Olenasha naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi William Tate Olenasha naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa William Tate Olenasha ambaye ni mbunge wa Ngorongoro, moja kati ya majimbo ambayo ni ya kipekee hapa nchini. Kwanza ni urithi wa dunia, kukiwa kuna eneo la Ngorongoro Crater hii leo akiapa kama naibu waziri wa kilimo, wa elimu kumradhi, lakini hapo mwanzoni alikuwa ni naibu waziri wa kilimo. Huyu tunaona kwamba amebadilishiwa majukumu kutoka wizara iliyokuwa wizara ya kilimo, mifugo na uvuvi, lakini sasa amekuwa ni naibu waziri.